Na wala nilikuwa sijapanga kuongea naye, nilikuwa bado sijaongea naye, na baada ya maombi haya baadaye nitaomba nionane naye ofisini. Lakini kuanzia leo tunamrejesha kwa upya ndugu Samwel Ngabuji. Samwel Ngabuji ni mtumishi wa Mungu mzuri sana, ila ni adui aliyekuwa ameingilia kati. I love you so much. Mungu akubariki. Nitasoma andiko kutoka katika Wagalatia 6 mstari ule wa kwanza. Ndugu zangu, mtu akigafilika katika kosa lolote, nanyi mlio wa roho mrejesheni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole, ukijiangalia nafsi yako usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema turejeshe kwa upole. Leo ninamrejesha kijana wangu na mtoto wangu Ngabuji. Kama nilivyowaambia, Ngabuji nampenda, sijawahi kumfikiria mabaya, sijawahi kuwaza hata vibaya, na roho ilikuwa inaniuma kwa Ngabuji kutaka kupotea. Lakini ndiyo maana ilinilazimu kama kiongozi kuweka discipline, maana nimepewa agizo. Na leo hii natamka kumfungua kijana wetu Samwel Ngabuji na kumweka huru na kuwa huru kweli kweli katika kila eneo. Kwa unyenyekevu wake Bwana ameliona hilo, akasemezana nami nikiwa katika kiti kile. Walikuwa wawili, mwenzake alikataa na kukimbia na hakutaka kuonekana machoni penu, lakini kwa unyenyekevu wake Bwana akamrejesha. Mungu anakupenda Samuel. Naomba mje tuombe wachungaji, naomba mje tumuombee. Karibu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Bwana kwa restoration.
Asante Jehova. Asante Bwana kwa ajili ya maisha ya Samwel Ngabuji.
Tunakushukuru Bwana kwa kuwa kwa mambo makuu umefanya ndani ya mtoto huyu Bwana. Tunashukuru kwa ajili ya Samuel Ngabuji ambaye Bwana alikuwa mnyenyekevu mbele yako.
Samwel Ngabuji ni mtoto ambaye Bwana ulimchua tangu mwanzo.
Kwa miezi yote 6 amekaa akinyenyekea chini ya mkono wako hodari.
Hata baba Peter Mitimingi alitambua utumishi ulio ndani mwake. Ndiyo maana akasema, niachieni mwenyewe nitamtengeneza.
Angalia Bwana Yesu Kristo, umesema mwenyewe upate kumrudisha.
Na sasa Baba Samwel Ngabuji ameendelea kunyenyekea Bwana hata kufika leo ni kwa neema yako.
Asante kwa marejesho. Asante Bwana kwa sababu umemrejesha. Kuanzia leo Bwana, mlinde, mlinde na yule mwovu shetani, muokoe Bwana, ili Bwana Yesu Kristo aendelee kufanya kazi kama vile alivyofanya before.
Aliendelea kukutolea wewe, aliendelea kunyenyekea mbele zako Baba.
Bwana, mweke mafuta mabichi.
Hakujali aibu, hakujali Bwana fedhea, alikubali na yote yaliyomuumiza moyo, lakini alivumilia akasema, Bwana naomba nisamehe, natamani nikutumikie tena.
Bwana, endelea kumpa ile neema yako ipate kuwa juu yake, ipate kufika, ili Bwana aendelee kukutumikia. Baba, ninamkabidhi mkononi mwako, damu ya Yesu ipate kunena mema juu yake.
Baba, tunamrejesha tena kwa upya katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Baba, tunakushukuru, tunakutukuza. Asante jina la
Amen.
Amen.
Mungu akubariki na kufungua Samwel Ngabuji katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Neema ya Mungu iwe juu yako, baraka za Mungu zilizofungwa zikafunguliwe tena katika jina la Yesu. Ukabarikiwe rohoni, ukabarikiwe mwilini katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu akubariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Makofi, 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 makofi. Mwana amerudi, tunamshukuru Mungu. Makofi, makofi mengi sana. Asante sana wazee, asante sana wachungaji, asante sana watumishi kwa kuliwakilisha kanisa. Na anakaa wapi siku hizi? Anakaa hapa, sawa. Asante, asante sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mbona mmechoka? Mbona mimi sijawachoka? Au ndio mnanifukuza hivi? Ndio mnanifukuza? Sasa nyie wiki nzima hamjaja. Leo kukaa na nyie, na mimi niliwamisi. Nataka nikae hata mpaka saa 12 na nyie, lakini hamnitaki. Yaani kukaa kidogo tu mama kashanyanyua na begi. Ah, anaongea sana huyu baba. Ah. Msipokuja ibada za katikati, yaani Jumapili na nafunga milango mpaka saa 12. Maana nawamisi. Haleluya! Mwambie jirani yangu hatuongozwi kwa sheria, tunaongozwa kwa Roho Mtakatifu. Mwambie usiwe na hofu, milango haitafungwa. Kutokana na mabadiliko makubwa ambayo askofu na uongozi umeyafanya, askofu.